Kuna wakati mmoja Yerusalemu ilipigwa na Mfalme Nebuchadnezzar, na akashika mateka wale wote waliokuwa na nguvu. Na kati ya wale mateka palikuwa na mmoja aliyeitwa Mordekai bin Yairi bin Shimei bin Kishi wa kabila ya Benjamini. Na palikuwa na msichana mmoja kwa jina Esta, na alikuwa yatima, na Mordekai alikuwa ni mjomba wake. Wote wakapelekwa kule Shushan, yaani Babiloni. Mordekai alimwambia Esta asije akasema kama yeye ni Myahudi, na wakakaa ikiwa ni siri. Wakati ule mfalme akawa ndiye anatawala Shushan wakati ule, Mordekai akawa ni mmoja wa kulinda geti ya mfalme na wengine wengi. Wakati ule mfalme akawa na karamu kubwa sana, akifurahia kuwa ameweza kuwapiga Waisraeli na hata kuwapiga Yerusalemu. Akaita wafalme wote wa dunia waje washerehekee pamoja. Na mfalme furaha ikazidi, akatumana bibie Vashti aje amwonyeshe kwa mkutano. Vashti akakataa kuja. Mfalme akakasirika sana Vashti kumfanya dharau mbele ya marafiki. Akakaa chini na kuzungumza, na wakaamua mfalme atafute bibi mwingine, na wakaamua Vashti atupwe mbali. Kati ya wale mabinti waliochaguliwa, Esta alikuwa mmoja wao, naye binti wao alikuwa anaitwa Hagai. Esta alikuwa msichana mwenye uso nzuri na maumbile mazuri, alikuwa mpole sana. Ikafika siku wale wasichana wasimame mbele ya mfalme, na wakasimama kila mmoja kwa wakati wake. Mfalme akawa amempenda Esta na kumfanya malkia wake. Mordekai alikuwa na mkubwa wao aliyeitwa Hamani, na kila wakati alipoingia wala kutoka lazima wote wamwinamie. Lakini Mordekai kama kawaida hangeweza kumwinamia mwanadamu ila Elohim. Hamani akakasirika sana juu ya Mordekai,
Akaona
hata akimuua peke yake, ni heri awaue Wayahudi wote. Hamani akaandika barua ya kusema Wayahudi wote walio katika nchi ya Babiloni na wale walio karibu na huo mji wauawe. Barua iliandikwa na kupelekewa mfalme, na akatia muhuri kila kabila na lugha yao. Mordekai alipojua hayo, akatoa manguo zake na kujipaka jivu, akavaa magunia na kwenda kwake Esta, akamwambia mambo yote yaliyopangwa na Hamani. Akamwambia asipofanya kitu, Elohim atawatafutia Wayahudi msaada kwa njia ingine, na yeye alifanywa malkia ili awe msaada kwa Wayahudi wote. Esta akamwambia Mordekai watangaze maombi ya kufunga, kula na kunywa siku 3, na hata yeye atafanya hivyo pamoja na watumishi wake. Wakafunga siku 3. Siku ya tatu wakiwa katika yale maombi, Esta akaenda kwa mfalme akakubalika. Mfalme akamuuliza, unataka nini kwangu? Hata kama ni nusu ya ufalme wangu nitakupa. Esta akamwambia mfalme, nataka uje kwangu kwa karamu wewe na Hamani.
Walipoenda
Wakakaa chini na kula, Esta hakusema chochote. Esta akamwambia mfalme, nataka uje tena karamu baada ya siku 3.
Kabla mfalme akakosa usingizi,
ya ile siku 3, akaandika kitabu cha ukumbusho kwa mambo yaliyofanyika katika ufalme wake. Akasomewa mpaka mahali paliposema, kuna mmoja mfalme alikuwa amepangiwa njama ya kuuawa, lakini Mordekai akafichua siri hiyo.
Wakati Mfalme akauliza,
Amepangiwa nini ila kumpa shukrani? Akaambiwa hakuna.
Usiku huo huo kwa Hamani akawa na karamu kubwa sana,
akifurahia kuwa ameweza kupewa mamlaka na mfalme, kuwa kuna kamtu kamoja ka Israeli ambako akamheshimu Hamani.
akijigamba
Mfalme akauliza, nani yu karibu? Akaambiwa ni Hamani. Mfalme akamuuliza Hamani, yule mtu mfalme anataka kumheshimisha anaweza kufanyiwa nini?
Hamani akamwambia mfalme, yule mtu mfalme anataka kumheshimisha avalishwe nguo za mfalme, apewe karamu ya mfalme na yule farasi mfalme huenda naye, kisha ashike kamba ya farasi amzungushe mji wote wa Shushan akisema, huyu ndiye yule mtu mfalme anayempenda sana, na awe na kipaza sauti amzungushe mji wote wa Shushan. Mfalme akamwambia Hamani aende amchukue Mordekai na amfanyie hivyo hivyo. Akamzungusha
Mordekai na kumzungusha
mji wote wa Shushan akisema, mimi ni Hamani namheshimisha Mordekai.
Aliporudi nyumbani kwake,
Bibi akamwambia, kama huyo ni Myahudi mnashindana naye na ameanza kukushinda, hutamuweza.
Siku ya karamu
Karamu ikafika kwake Esta na wakaenda, na walipokaa chini na kula, Esta akamwambia mfalme, kuna njama imepangwa Wayahudi wote wauawe. Mfalme akamuuliza, nani mwenye kupanga hiyo njama? Esta akamwambia, ni huyu umeketi naye kwa karamu.
Mfalme aliposikia hivyo akakasirika sana, akatoka nje kwa hasira. Hamani alipoona hayo,
Akapiga magoti kwake Esta na kumwambia
amtetee kwa mfalme ili asije akauawa. Mfalme akarudi akapata Hamani akipiga magoti kwake Esta, akamuuliza,
unataka kumbaka bibi yangu nikiwepo? Hamani
Akawaita askari na
kuamuru auawe.
Kuna mti Hamani alikuwa ametengeneza ya kumnyongea Mordekai,
Na hivyo ndivyo walivyofanya. Ahasuero akampandisha Mordekai mamlaka. Akaandika barua na kupelekea kila kijiji kilichopelekewa barua na Hamani, kila kijiji, kila mmoja na kabila yao. Na ilipofika siku ya 13 ya mwezi wa Adari, amri ya mfalme na mbiu yake ilipotimia, Wayahudi waliua maadui zao wengi sana, mpaka Shushan mji wa mfalme ikawa ni kilio kubwa sana.
Na siku ya 13 ya mwezi huo mpaka siku ya 14 ya mwezi wa Adari ikawa ni karamu kubwa sana
popote pana Waisraeli.
Elohim pokea shukrani.
Matendo makuu ya Elohim. Wana wa Israeli walikuwa jangwani miaka 40. Walikuwa wanakula na kunywa lakini hawajui kilikuwa kinatoka wapi. Walikuwa wanakula mana kutoka juu mbinguni kwa Elohim. Mavazi yao na viatu vyao havikuraruka wala kupasuka kwa hiyo miaka 40. Walikuwa wanakunywa maji kutoka kwa jiwe, na hilo jiwe lilikuwa linawafuata mahali popote walipoenda. Walizunguka jangwani miaka 40, na wakienda baada ya miaka 10 wanajipata mahali waliko ndipo walipokuwa miaka 10 iliyopita. Elohim ni wa miujiza. Kwa nini wanadamu wanapenda kumtumikia shetani na shetani hana chake? Kwa shetani kulewa ndio mazuri, huko hakuna mazuri ila mabaya. Mazuri ya shetani ni usherati, na usherati ni mwanzo wa mauti. Utaona msichana ni mzuri, kijana ni mzuri, mama ni mzuri, mzee ni mzuri, lakini wana virusi vya ukimwi. Ukimwi ni ugonjwa wa usherati na hauna tiba. Jihadhari sana na shetani, kwa maana kazi yake ni kuua na kuangamiza. Kwa Yeshua ni kuzuri, uzuri usio na mwisho, utakaa maisha mazuri na baadaye uzima wa milele. Ukumbuke Yeshua ni mwana wa Elohim na ndani yake hakuna chochote unaweza kosa. Aliwalisha watu 5,000 na hakuwa na chochote mkononi mwake. Kwa matibabu ya Yeshua ni namba moja. Aliwafufua hata waliokufa. Je, unamwacha Yeshua uende wapi? Elohim alipoumba Adamu na mkewe Hawa, akawaweka katika shamba la Edeni, wakitawala wanyama wote Elohim aliyeumba. Wakapewa miti ya hiyo shamba iwe chakula chao. Na wakaambiwa, ule mti ulio katikati ya bustani wasiule wala kuugusa, maana wakati wataula watafa. Nyoka alikuwa mjanja sana kuliko wanyama wote Elohim aliyeumba. Akamtokea Hawa na kumuuliza, Kwani Elohim aliwakataza msile matunda yote ya mti huo? Elohim Hawa akamwambia, matunda yote ya hii bustani tumekubalishwa kula, lakini matunda ya ule mti ulio katikati ya bustani tusikule wala kuuguza, maana alisema tukila lazima tufe. Nyoka akamwambia Hawa, la, hamtakufa. Mkila hiyo matunda mtafunguka macho mkuwe kama Elohim. Hawa aliposikia hivyo, akautazama ule mti na matunda yake, akaona yanapendeza, akatoa moja, akala, pia akampelekea mumewe Adamu. Wote wawili wakafunguka macho na